Sikia tumbo iko bloated, yaani imejaa hewa, hata unashindwa unasema ni nini kinaendelea, lakini nasikia tumbo imenyamaza, imenyamaza kwa sababu activities zimekwama. Ulikunywa maji ukikula. Kuna watu wako na hiyo tabia. Na in actual sense, most of them suffer from acidity. If you want to eat your food well, take water in advance. Ikifika masaa ya kuchemsha tumbo, joto ikiongezeka, usisikie kiu. Wakati wa kula avoid liquids. Am I talking? Bwana asifiwe. So chakula ambayo inaitwa rabuoni, ukikula kabisa, wacha kula marabuoni yale makubwa makubwa kwa sahani ati wewe umewekewa, wewe ni mzee. Kula a piece of rabuoni inatosha. By the way, do you know we overeat food? Hata ingine inakuwa useless, haikusaidii, inaenda kwa choo tu. Mwili inapick what it needs. Ile content ambayo mwili inataka ikitosheka, hiyo ingine yote inakuwa rubbish. Ni kweli? Orange. One orange unaweza kula yote ni sawa, iko na fiber na vitu vingine, lakini a piece, a quarter of an orange is enough to give you vitamins ambayo inakupeleka tangu asubuhi mpaka saa 7. Bwana asifiwe. Lakini ukikutana na mkisi na matunda acha wewe kuona yawekwe kwa meza, mtaonana. Anararua, haya ni tamu mama, ni tamu ya matunda tano tano, unapeleka wapi? Mwili itapick kile ambayo inataka, hiyo ingine yote inakuwa nini? Garbage. Bwana asifiwe. Ukikula raboni asubuhi, hakikisha ya kwamba saa 7 aidha uko na lime banana ama uko na avocado. Hizo chakula tatu ziko na a lot of minerals. Imewasaidia. Bwana asifiwe. So when you plan your food, plan chakula ukijua ya kwamba carbohydrates iwepo ndio inaongeza sukari kwa mwili, mtu awe na nguvu ya kufanya kazi na kufikiria na ana concentrate kufanya kazi yake. Kama ni mtoto shuleni atakuwa very sharp kwa sababu sukari inatosha kwa brain. Carbohydrates, protein ilienda kulipea mwili, vitamins zileta protection usishikwe na magonjwa, minerals zienda kutengeneza mali ambayo organisms zinataka. Ile ya nne ni ngapi? Ni gani?
Ni minerals.
Na wapeleka mpaka siishe. Gani? Ongea na nguvu.
Walikuwa wanasema fat.
Fats and oils. Fats zinaongeza energy kwa mwili. Fats na carbohydrates zinafanya kazi the same. Lakini wanasema hivi possible use oils than fats. Fats in animal fats. Ile mafuta inatoka kwa wanyama ndio inaitwa FAT, lakini ile inatoka kwa miti inaitwa oils. Punguza oils. Ukitumia fats, reduce mafuta ya wanyama to minimum, kwa sababu yako na hatari katika miili yetu. Tusome fungu, tusome fungu, kitabu cha Leviticus chapter 7 verse 23. Usome haraka haraka mpaka 26.
Mambo ya Walawi 7:23 inasema, "Nena na wana wa Israeli uwaambie, msile mafuta yoyote ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi."
Hebu ngoja ndugu yangu, unene na wana wa Israeli uwaambie wakule mafuta yeyote
Msile,
ya nini?
msile mafuta yoyote ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi.
Wacha niwaulize wana wa Israeli ambao mko hapa, mnakula mafuta ya ng'ombe? Biblia inasema tukule ama tusile? Tunakula ndio sababu tuko na high blood pressure, fats. Mungu alikuwa anajua hizi vitu. Anaposema mkisikiza kwa bidii sauti yangu na kufuata yale ambayo nimeagiza, mtaishi maisha mazuri. Msile Mama akiona anatoa akipeleka wapi? Mboga nani atakula? Biblia inasema tule ama tusikule? Sasa kwa sababu tumeambiwa tusile na tunakula, tumegonjeka na magonjwa ya mafuta. Mafuta chanzo ya kansa, mafuta chanzo ya high blood pressure. Tumesema mafuta, nafikiri tumefika tano, bado tuko na zingine ambao hatujasukuma mbili. Nani atanisaidia ingine? Sasa tumeanza kukwama nutrients. Je, unajua ya kwamba maji ni chakula?
Yeah.
Maji sio kiu peleka. Water is food. Take that water as food. Pangia mwili wako vile utaingizwa maji ya kutosha. Maji ya kutosha kwanza ni kureplace ya ile ambayo imetoka. Upende usipende, ukunywe usikunywe, mwili wako unapoteza 6 to 8 glasses a day. A day. Unapoongea inatoka, unapoenda haja inatoka, unaposwim inatoka. So maji ambayo imetoka inastahili iwe fanya nini? Iwe replace. Hapo hakuna kupembeleza, replace. Asubuhi ukiamka asubuhi saa 12 asubuhi, kunywa maji huwa glasi ngapi? Mbili. Uanze shughuli zako za kutayarisha mambo mengine hapo, uwache hiyo maji ifanye kazi. Inafanya kazi, inasafisha, inasafisha, nakwambia sasa enda utoe. Bwana asifiwe. Unapoenda kutoa, unasafisha tumbo kwa sababu umekunywa maji vizuri. Sasa kuanzia hapo pata breakfast yako. Ukienda kazini saa 2, saa 3 glasi. Hii glasi unasip, sio unakunywa. Unasip, unasip, ikiisha tulia. Saa 3, saa 4 glasi nyingine. Saa 4, saa 5 glasi nyingine. Saa 5, saa 6 glasi nne, ukiongeza zile mbili zimekuwa sita. Bwana asifiwe. Kufika saa 6 simamisha maji. Saa 6 yote uende bila kunywa, saa 7 yote uende bila kunywa. Ikifika saa 8, saa 8, saa 9 glasi nyingine, saa 9, saa 10 glasi nyingine. Kama hutaki kukojoa usiku, uachie hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I'm helping you. Lazima utafute afya kwa kufanya maagizo ya nani? Ya Mungu. Sasa tumefikisha sita, tunaenda bado kuna zingine mbili. Ni gani ile hatujasema? Eh? Roughage. Hiyo ni ya ngapi? Kuna mtu alikuwa anaandika. Hiyo ni ya ngapi tunatafuta, ya sita ama ya saba?
Ya
Ya saba. Yeah?
sita. Ya saba.